Hujambo, na hii ni Pwani Habari. Wananchi kisiwani Pemba wana kila hali ya kufurahia uwepo wa minara 13 mawasiliano, hivyo kuondoa tatizo kabisa la mawasiliano katika kisiwa hicho. Akizungumza mara baada ya kukagua ujenzi wa minara kwa nyakati tofauti, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia Tanzania Mheshimiwa Nape Moses Nnauye amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zinataka kila Mtanzania popote alipo nchini aweze kupata mawasiliano kwa urahisi, jambo ambalo litaharakisha maendeleo kwa Watanzania wote.
Sasa huu ni mwanzo, tumekuja kutekeleza, lakini wenzetu wa TCRA wanaendelea kupita na gari yao kuangalia, tuone baada ya kuwasha hii minara hali itakuwaje. Kama kutakuwa bado kuna maeneo bado kuna usumbufu, ni ahadi ya serikali zote mbili, tutarudi, tutakusanya nguvu, tutajenga minara ili kila mtu apate mawasiliano popote alipo. Tunataka hata ukiwa baharini ukipata matatizo unaweza kupiga simu tukaja kukuokoa. Hiyo ndio nchi ya wastaarabu. Dunia ya leo bila mawasiliano maisha hayaendi. Kweli si kweli? Kwa hiyo tumekuja kukagua, tumeangalia jana Unguja na leo tutakagua Pemba.
Katika ukaguzi huo, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba Mheshimiwa Salama Mbarouk Khatibu amesema ana imani kuwa kukamilika kwa mradi wa minara mawasiliano watu wengi watafaidika na kupiga hatua kubwa kimaendeleo.
Umekuja katika eneo jingine, hili ni eneo la mawasiliano. Wananchi wengi pengine walikuwa hawapati mawasiliano, lakini sasa mtafaidika na mawasiliano haya. Kwa hiyo kama waziri mwenye dhamana kwenye hili, sisi kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Kaskazini Pemba tunakushukuru kwa dhati kabisa na tunasema asante sana kwa ujio wako, lakini na hizi kazi ambazo unazitekeleza.
Naye mtendaji mkuu wa mfuko wa mawasiliano kwa wote Tanzania UCSAF Justin Mashiba amesema utekelezaji wa mradi huo utapunguza matatizo ya mawasiliano katika maeneo ambayo yana ukosefu wa huduma hiyo.
Utekelezaji wa mradi huu utapunguza changamoto sana, na kwa namna ya pekee pia tunawashukuru wabia wetu wakubwa Zantel kwa ushirikiano ambao wanaendelea kutoa kwa serikali ili kuhakikisha hakuna Mtanzania anaweza kupata shida ya mawasiliano. Baada ya kusema hayo machache, Mheshimiwa Waziri, ninakushukuru tena kwa mara nyingine. Una ratiba ngumu, lakini umeona ni vizuri uje kushuhudia vitu vinavyoendelea. Asante sana na tunashukuru.
Katika ziara hii Mheshimiwa Nape ametembelea mradi wa ujenzi wa mnara mchanga mdogo Birikau, Kangagani na Mfikiwa, ambapo jumla ya minara 13 ya simu inaendelea kujengwa katika maeneo yenye matatizo ya mawasiliano kisiwani Pemba, ambapo mkoa wa Kusini ni minara 7 na Kaskazini minara 6. Endelea kuwa nasi Pwani Habari kwa habari kemkem zilizojiri hapa Pwani. Kose kusubscribe, like na kucomment ili kupata zaidi. Kwa heri.